Mwambie baba, hii hapa, nunua vocha. Unadhani hahitaji vocha? Anahitaji vocha hata kuwapigia waumini ambao hawakufika. Atoe kwenye hizo sadaka za shilingi 3,000 anunue vocha. Wengine ni waswapukaji, aswapuke na bando. Anataka kuona vitu wenzake wanafanya nini humo. 2,000 bando 3,000, tena linaisha siku moja. Tena masaa, niseme bando la 5,000 angalau nitapeleka mpaka kesho. Kwanza akiwa sio mwingiaji kwenye mitandao. Mnunulieni mchungaji wenu simu nzuri. Mnunulieni mchungaji wenu nguo nzuri. Atambulike na watu, afanane na wengine. Vijana, nendeni mkafue kwa mchungaji, mumnyoshee mchungaji wenu nguo na mashati. Pigieni mchungaji wenu blush, viatu. Unaonaje mchungaji wako akiwa amechakaa? Alafu anakuja kazini kwako, unajisikia? Wewe umeulamba eti. Tena siku labda ni manager kwenye ofisi fulani, alafu mchungaji wako anakuja hapa church, koti limepauka, linaulizana, yani halijulikani, limejikunja kunja, mnajisikia? Mfanane mchungaji, mtunze. Kama wewe unavaa vizuri, baba yako atavaa vizuri, lakini kama wewe unavaa vibaya, ndivyo na baba yako atavaa. Kwanza hutakuwa na jicho la kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima hili ni swala la kiongozi kumtunza mchungaji wao kifedha. Ni wajibu wa kiongozi kuhakikisha mchungaji wao hana tatizo la fedha, ili kanisa libarikiwe na ili kanisa limuone Mungu, ili kanisa lisonge mbele. Ni wajibu wa viongozi kuwashirikisha waumini wao. Peaneni zamu. Wiki hii naomba utahudumia nyumba ya mchungaji. Unaweza kupata kiasi gani kwa wiki? Hata kama ni 2,000, mwambie naweza kupata nyanya chungu mafungu, mpelekee huyu mama. Mwambie mama, mchungaji nimeleta. Akikwambia ubarikiwe na hakika mkono wa Bwana hautakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumewaachaniza wachungaji, wanajitafutiza. Wachungaji wengine wako omba omba. Mimi niliwatolea mfano juzi, niwaambia hivi, niliendaga kwenye semina za wachungaji, unakuta wachungaji wamechoka. Ndio maana watoto wao wanakataa kazi za baba zao. Kwa nini watoto wa wachungaji wanakataa huduma za baba zao? Wanaona ni magumu, hatuwezi kuishi kwenye maisha haya ya kulala na njaa, ya kukosa mavazi, ya kukosa sandals, kanda mbili hizi za kuendea hata bafuni watoto hawana. Mchungaji hana kazi, Jumapili akitoka amepewa 5,000. Mnawafanya wafanye kazi katika mazingira magumu sana. Na nyinyi viongozi mpo. Hebu nipige hesabu, mko viongozi watano. Mnashindwa kuweka mazingira na mfumo mzuri wa kumsaidia huyu baba yuko peke yake. Msaidie unga. Jamani, mahindi yako mpaka 3,800. Nenda kasage vitini vili, mwambie baba wiki hii utakula. Aende yeye akahangaike kule, hali anajua Jumatano nina ibada, hakuna hata muda wa kusoma Biblia, hakuna hata muda wa kumwambia Mungu nipe kitu. Mungu amfunulie yale ambayo yanakusumbua. Akija kwako anaachilia unabii, hamna. Ataachilia unabii unatoka wapi? Na kati hata neno hajasoma. Mama wa watu huenda naye anaswambuka huko anahangaika ili arudi angalau na shilingi 1,000 familia ipate mkate. Wajibu wa viongozi. Viongozi wameacha wajibu. Viongozi lazima, nimesema jana, tuache ujeuri, tutii na tuheshimu. Tumheshimu huyu baba ambaye tumepewa. Mchungaji ni muhimu sana kanisani. Hebu piga hesabu, angekuwa hayupo. Angekuwa tu hayupo sasa, ni ukaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Nadhani ungekuwa hapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni wajibu wa viongozi kusimama na washirika wale wanaowapasa wa viongozi kuwasemesha kuhusu mchungaji wao. Kwanza mnaanza nyinyi viongozi mnajichanga. Unarudi kwa washirika unawaambia fanyeni hili kwa ajili ya baba yenu ili mbarikiwe. Familia moja juzi nilianza kufundisha hapa. Na wakatualika juzi kushinda jana, wakatualika kula usiku. Niliwaambia lazima watoto wenu wakae wajue mnafanya nini. Mimi mama yangu alikuwa anapokeaga watu, hata kama mtu anajifungulia njiani, mamangu anamwambia twende nyumbani. Unakuta watu hata hatuwajui. Lakini tuliona ule moyo wa mama yangu. Hakuna mtoto leo hata mmoja kwetu ambaye hapokei wageni walio wengi. Watoto hawajui mama anatoaga sadaka. Watoto hawajui mama anatoaga zaka. Watoto hawajui mama yao ni kiongozi kanisani anafanya nini. Yaani yuko sawa na mshiriki. Watoto hawajui kwamba mama huwa anapika chakula ama anaandaa kitu kizuri, anawaita wachungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Unategemea moyo huyo mtoto atakapokuwa utakuwaje? Unapanda nini kwa huyo mtoto? Mwambie hapa, mwanangu, tufanye kazi, tunawapikia wachungaji, wanakuja kula. Mwambie mwanangu, osha vyombo. Umeona tumewahudumia wachungaji. Kwenye maisha yake na yeye umempandia kitu, na Mungu hata acha uzao wako. Uzao wako hata uache. Huyo mtoto siku moja anaweza kuona mtu mzuri kabisa, ukasema ile sadaka uliyoitoa na yeye akaiona. Siku moja atasimulia, mama yangu alikuwa anafanya hivi. Tunawaacha watoto wanalala usingizi, afu na wageni wamekuja, ati watoto walilala kule, walienda kucheza kule. Tandika viboko. Mtoto aamke ajue kwenye familia yetu tunatakiwa tunafanyaga hivi. Baraka zinakuja kwa sababu mtoto ajui hata baraka unatoaga wapi. Unaiba hajui. Unafanya kazi gani hajui. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuambatane na watoto wetu kwenye utumishi huu. Mnaenda kusalimia mama amefiwa, familia imefiwa, beba na mtoto ambaye analika fulani, mwambie twende. Aone huwa mnafanyaje. Na ndio maana leo tuna wamama mabinti wanatusumbua kanisani. Hawajui chochote. Mama kiongozi aliyosimamishwa kama mama kiongozi wa wamama anafanya nini? Hajui, mtoto hajui. Mtoto wa mama mhasibu hajui mama yake mhasibu anafanyaga nini au babake hajui. Hajui kwamba mama woga anatunza nyumba ya mchungaji, hajui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uko wajibu kwa kiongozi. Na pia lazima tuhakikishe kwamba mchungaji anapatiwa matibabu anapougua. Viongozi wengine wanamaliza wiki nzima hawajawahi kupiga simu kwa mchungaji. Baba umeamkaje? Baba umeshindaje? Niliwaambia mimi tunazidiwa na wale wa mamajusi wasoma nyota. Si niliwaambia mimi wale hawajaokoka, lakini waliwazidi wale wachungaji waliokuwa wanachunga ng'ombe, kondoo, Yesu alipokuwa anazaliwa. Walipotokewa na malaika, ile furaha ya malaika, wakasahau kubeba zawadi na chochote kwenda kumuona mtoto. Wakapeleka maneno, malaika ametuambia. Lakini wale wasoma nyota walibeba fedha, dhahabu, uvumba na manemane. Na ndio hao leo tunawaona wako kwenye makanisa makubwa. Tunawaona hawana Roho Mtakatifu, lakini wana matendo. Biblia inasema wewe ukisema una imani na huyo akasema ana matendo. Sasa wewe nionyeshe imani yako. Inaonekana? Matendo yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Tusiache mambo ya imani ya mlipuko, imani isiyofanya, yani imani ya ipo kama gas, kama soda ukifungua hivi kafanya alafu dakika ikashuka. Tuache imani hizo, lazima tuende kwa matendo ili tumuone Mungu akitubariki na tumdai Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunajenga hapa nini hii Anama, tukajenga Anama, tukanunua haya mapambo. Mama mmoja anasali hapa, ametoka, alimwambia mchungaji, nipigie simu, nipigie picha. Akaingia kwenye maombi, anamwambia Mungu, unaona hii Anama, sadaka yangu iko hapa. Unaona haya mapambo, sadaka yangu iko hapa. Wacha Mungu amfungulie milango. Saa nyingine tunakosa ushuhuda wiki nzima, hauna ushuhuda wa kushuhudia, ni kwa sababu hauna matendo, hauna kitu cha kumwambia Mungu, mimi nimetoa hapa, nibariki. Si umesema nitawabariki? Hatuna. Bwana Yesu asifiwe. Tusimsababishie mchungaji akaugua sonona. Tusimsababishie huyu mama, kama ni mama mchungaji, akaugua sononeko. Mnaamua kwenda kwenye ibada Jumatano, mnakuja wawili, hasa washirika wa hapa. Tuko 75, njoo ibada ya katikati. Tunamsababishia baba asononeke moyoni. Hivi nilizaa, hivi fikiria baba amezaa watoto 10. Wanaonekana watoto wawili tu wanamheshimu na kumtii. Anajisikiaje? Wakati mwingine anasema afadhali hata na yule ambaye hakuzaa. Nilisikia mtu mmoja anasema afadhali mimi nisingezaa. Ndivyo tunavyosababisha masononeko kwa watumishi wa Mungu. Hatutaki kupatikana kwenye ibada, tuko busy, tukiondoka Jumapili tutakutana Jumapili. Na ndio maana washirika hatukui kiroho. Hatusikii neno kila siku. Kula ugali tunakula kila siku, lakini kuilisha roho tumesahau. Tunamsababisha baba anaugua sononeko. Saa nyingine alikuwa anaugua sononeko, mimi namtia moyo, namwambia tulia, tufanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe.
Na ndio maana Mungu ana saa nyingine mnashindwa kupewa hata wanawake wenye vipawa. Umefanya nini wewe ili mchungaji wako akuombee mwanamke mzuri mwenye kipawa na karama asikusumbue? Kesho na kesho kutwa wale mwanamke halina huduma yoyote kanisani, linakusumbua. Umefanya nini ili uoe mwanamke mzuri ambaye atakusaidia kwenye kazi, atasimama akuombee? Wewe ulimwombea mchungaji wako? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tukae vizuri viongozi. Uwe kiongozi wa vijana, uwe kiongozi wa yani viongozi wote, uwe shemasi. Nimesema viongozi hasa wanawajibika kuwashawishi hawa wafuasi wao huku nyuma, kuwashawishi washirika huku nyuma. Tunafanya kwa ajili ya mchungaji wetu. Mnashindaje kumlipia mchungaji wenu kodi ya nyumba? Mnashindaje kujiorganize watano tu? Mbona majumba mtu mmoja anajenga nyumba yake? Mnashindaje kulipia baba yenu kodi ya nyumba? Na hata sisi tuliondoka pale kwa ugumu wa maisha, hakuna kodi ya nyumba inatoka hapa hata siku hii. Mimi nawaambia ukweli. Baba watu wakawa wanaugua sana, nikaambia tukauza kiwanja kilikuwa mbali, nikaambia huku mimi ni mzembe wa kutembea sasa. Akasema ngoja tusogee kanisani na kazi tuirahisishe. Nimepanga miaka 4 sijawahi kuona kiongozi akisema leo tumchangie huyu baba kodi ya nyumba. Na mna baba mzuri, mimi nilikuwa nawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama ni baba Mungu alitupa. Lakini tumesababisha mara ngapi maumivu? Tunasababisha wachungaji wapate pressure. Kodi ya nyumba 30,000. Na vijana mnafanya vibarua huko kila siku. Mungu atuponye viongozi. Hamtaki kupona. Mungu awaponye. Mungu atuponye viongozi. Na mimi nimesimama kuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tusimame kurahisisha utendaji wa kazi wa baba yetu ama mama yetu. Hapa kuna kichwa kidogo kinasema, kwa nini mchungaji apewe stahiki na haki ya kutunzwa? Kwa nini? Mwingine anaweza kujiuliza, kwani ni lazima? Kwani kwa nini tumtunze? Sina yeye ana kazi zake. Kwani kwa nini? Sikiliza sasa. Ofisi ya mchungaji ni kanisa. Kwani akija kukaa ofisini anawahudumia kina nani? Si waumini? Au pale waga kuna watu wanafanya kazi za serikali. Kwa hiyo ofisi ya mchungaji ni kanisa ambayo ndio kazi ya Mungu. Kama vile wewe unakwenda kufanya kazi kule, na huyu baba ndio kazi yake. Kwa hiyo anatakiwa alipwe kwa sababu ni kazi yake. Mungu amemweka pale kama mfanyakazi. Si tunasema mtumishi hapa? Anatakiwa kulipwa. Alipo na waumini wake wamtie moyo, wamsapoti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima wamtunze baba yao katika ofisi, na ni agizo la Mungu mwenyewe kwa makuhani watunzwe. Tutasoma tu hapo mbele, nitawapa vitabu. Ni agizo la Mungu mwenyewe kuwatunza makuhani ama kuwahudumia. Kazi yao ni takatifu na imetengwa maalum, haipaswi kuchanganywa na wajibu mwingine utakaochukua muda wa huduma waliokuwa nayo kanisani. Wamepewa kulihudumia kanisa. Kwa hiyo haitakiwi mchungaji atoke hapa abebe mwiko aende kujenga. Akiangukiwa na nyumba kule, kwa sababu Mungu anamwambia nimekupa watu, sasa ngoja nikuonyeshe kurudi. Anapigwa na tofali, arudi akae pale ambapo Mungu alimwambia hapa ndipo ofisi yako. Akifika ofisini, ofisi ilikauka, haina kitu. Na saa nyingine niwaambie, wanapokea watu wa nje baraka, wanakuja kwenye ofisi, anamwambia baba, nimekuja uniombee. Na anapoombewa haondoki mikono mitupu, anaacha kitu. Lakini mwambie sasa yule mkondo wake anayemchunga atapeleka miguu na kurudi na miguu. Hajui kwamba labda mtu mlifunga na mchungaji siku 3, wewe unafunga na baba yako, unadhani anafunguaje? Hauna kusema chukua robo ya sukari baba, tumefunga pamoja kwenye maombi yangu. Mungu anachukizwa sana. Na ndio maana kanisa, baadhi ya watu kanisani wanahangaika. Utahangaika sana kwa sababu kuna kitu hujakifanya katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tujue hivi. Mungu ndiyo aliyeanzisha utaratibu wa kuwatunza makuhani kimaandiko kabisa.
Niwaonyeshe maandiko. Kabla ya hapo kuonyesha maandiko, anasema maana hawana urithi katika mali za dunia, kwa hiyo ni lazima watunzwe.